Uliongelea funga na ukawa unatoa aina za funga. Kwa mfano kwenye funga za faradhi ukasema mtu ambaye ameweka nadhiri atalazimika kuifunga funga yake, lakini inapoingia mwezi wa Ramadhani pia mtu analazimika kufunga maadamu anafaridhishwa na sheria, lakini pia na wale ambao wanakuwa wameamriwa na viongozi katika miji. Sasa je, swali la kwanza, ikiwa anayetupa amri katika mji hatambuliki katika zile sheria za Kiislamu, kwamba kwa mfano sheria ya Uislamu inataka kwamba mwanaume ndo awe kiongozi dhidi ya mwanamke, lakini Muislamu yuko katika jamii ambayo mwanamke ndiyo kiongozi dhidi ya wanaume. Je, kwa amri hiyo ya funga ikitolewa kwamba Waislamu bana mnatakiwa mfunge na aliyeitoa ni mwanamke dhidi juu ya wanaume, je, tutapaswa kufunga? Pili, ikitokea aliyetoa amri ni mshirikina, yani ni kiongozi mshirikina na ushiriki yake imedhihirika ndani ya jamii, lakini ndo kashatoa amri hiyo Waislamu wafunge, je, Waislamu watapaswa kufunga? Lakini swali la tatu, ikitokea funga niliweka nadhiri kwamba kesho nitafunga, kesho ikaamkia Ramadhani, je, nitajuzu kuifanya siku ile moja kuwa ndo siku ya Ramadhani na siku ya kuvunja nadhiri yangu?
Tulizungumzia katika salatul istisqa, swala ya kunyesheza mvua, kuna ukame, kiongozi au kwa lugha ya kitaalamu alhakim akasema watu wafunge. Sasa yule hakim kwanza, kutokana na swali la ndugu yetu, ni mwanamke, na mwanamke asilihi kuwa kiongozi. Hiyo moja. Ya pili, kwamba yule mtu aliotoa amri ni mshirikina, na mshirikina atawili jambo la Waislamu. Hapa inakuwaje jambo kama hili? Tunaweza tukafunga? Hatuwezi kufunga? Tayib, kwanza kabisa tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza katika kitabu chake kitukufu hakuwa amebagua kiongozi wa aina gani. Sisi katuambia katika Qur'ani, ulul amri wa atiu Allaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume na wale waliopewa mambo yenu juu yao wao. Waliopewa mambo maanake ni viongozi. Tumeambiwa sisi kwa maana ya itlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujibainishia hiyo, kuna baadhi ya riwaya zikasisitiza namna gani kiongozi anatakiwa awe. Hapa sasa ndio kutokea nini? Confusion, kwamba baadhi wakasema akituamrisha akiwa kwamba sio Muislamu hatukubali, akituamrisha labda akiwa chini hatukubali. Kutokea kidogo mkanganyano, na hii ikawa ni kama ni sehemu ya fitna, ikadhihirishwa sana. Hata sababu ya mmoja katika wanachuoni wakubwa pande za Syria, Dr. Ramadhan Said al-Buti, sababu moja ya kuuliwa ni hiyo, alikuwa na msimamo kwamba kiongozi wowote kutoka nafsi ya Qur'ani atasikilizwa amri yake. Kilichoambiwa kwamba amri yake sisikilizwe sio jinsi yake yeye alivyo, kile anachotuamrisha. Akituamrisha maasi ndo tusimfuate, lakini akituamrisha kheri, yeye kadri atakavyokuwa yeye asi asiwe asi, awe mwenye kutii, lakini anatuamrisha sisi ni kheri, ndio tumeambiwa tufanyaje? Tumfuate. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hapo ndio panapoangaliwa. Lakini wengine wakaenda upande mwingine wakasema sijui wenyewe umepata kwa mtazamo gani, kwa baadhi tu ya mafumu ya kubainisha kati ya amri. Lakini mara nyingine mtu dhaifu aweza akamongoza pia mtu sharif au mtu mkubwa, yani inafaa baadhi ya wakati kuongozwa au kuamrishwa na mtu ambaye wa chini kwa kulikuwa juu. Abdullah bin Abbas alikuwa na umri wa miaka 7 na akaongoza watu kwenye jamaa, akaongoza watu kwenye fatwa kwa sababu ya mankaba yake ya ilmu, na watu wakakubali. Kwa hiyo mara nyingine sio hilo, inaangaliwa kile kinachosemwa. Ikiwa huyu hakim awe mwanamke awe mshirikina amesema fungeni, funga kwa nyinyi nini, maasi au taa? Funga kwetu sisi sio maasi, kwetu sisi ni taa. Kwa hiyo itatakiwa sisi tutekeleze, kwa sababu ile ni maslaha al-amma, sio maslaha al-khasa. Mambo ya ukame ni mambo ya jamii wote, sio kwamba mtu mmoja tu kwa sababu yeye ana imani yake ndio yeye, hapana. Kwa hiyo hapa tutatakiwa tufunge.
Alafu kuwa kwamba masala kwamba mwanamke hafai kutuongoza, mwanamke hafai kadha, haya masala yana sehemu yake. Kuna sehemu hafai kuongoza mtu yote isipokuwa mwanamke. Hizi sheria wamezizungumza katika Uislamu, sio kwamba tukichukua masala tuchukue juu juu tu kwamba la, sehemu yote hawezi kuongoza yote isipokuwa yeye Muislamu. Na inapokuja mfano maeneo, hali kama hii ni ya dharura au ya emergency imetokea, mfano emergency watu hawaishi katika dola za Kiislamu, emergency imekuja kama vile mkondo protocol, kama vile mama yetu kuingizwa katika swala la kutawala ni protocol imemsukuma, hata angekataa isingewezekana kwa sababu ni utaratibu umewekwa hivyo. Sasa hivi akikataa yawezekana kwa sababu ni kuchagua yeye mwenyewe, lakini ile mwanzo ilikuwa ni lazima aingie. Kwa hiyo hii inakuwa yeye anakuwa pale kama ni dira na ishara, lakini wanaongoza. Ndio maana ikaitwa, kuna kitu kinaitwa Majlisi Shura. Katika zamani ya masahaba kulikuwa kuna kitu kinaitwa Majlisi Shura. Yule Sayyidina Umar ni amiri mu'minina, lakini hakati jambo, hakati shauri mpaka ile Majlisi Shura ikae. Na hivi hivi ndio utaratibu wa viongozi wengi nchini, kwamba yeye kutokeza mama kuwa ni kiongozi au kwa nini, si kwamba ndio peke yake yeye anafanya jambo. Kuna watu ambao dira yake wanamdirect kwamba hichi kinafaa, hichi hakifai. Kwa hiyo bado hatujakuwa kwamba tupo katika tatizo, bali ni baadhi ya fikra na watu katika ile kufahamu dini kwa juu juu ndio wanaingia wanatia matatizo, wanaleta kwamba jambo halifai, itakuwaje mimi sifuatishi amri? Ila watakuwa ufuatishe amri kwa kauli ya umum katika Qur'an kwamba ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Allahu ta'ala a'lam.